Mabao matatu. Kwanza ongeleni.
Ongelea nini sasa?
Mmeshinda?
Sasa si kawaida yetu.
Kawaida yenu?
Kushinda.
Kawaida ipi ndugu yangu?
Sikushinda.
Na wakati juzi tumetoka kulia dhidi ya Ihefu.
Juzi umetoka kulia. Kulia.
Wewe uko unalia wewe.
Kulia. Itafute timu gani haijafungwa msimu huu?
Lakini si kukupa hongera si
Itafute timu gani haijafungwa kwa uko la timu zinazojua huko.
Lakini wewe si mechi ile imalizika tumetoka kufungwa juzi.
Bila shaka nilipoteza kwa magoli 2-1. Yeah.
Sasa si nakwambia hongera.
Asante. Yeah, asante.
Bwana vipi matokeo leo?
Kama kawaida. Show show kama alivyosemaga nani? Toa kiduku.
Bwana njoo njoo.
Show show. Yeah.
Bwana mmeshinda mabao matatu. Wananchi mnapata furaha, mpira mzuri unaonekana uwanjani Mwanza pale, ball possession mmeongoza kwa vipindi vyote. Unadhani Yanga ya leo Gamondi alienda kuambia nini wachezaji wake baada ya kutoka kwenye mchezo wa kwanza ambao umetoka kupoteza dhidi ya Ihefu?
Kwanza nachopenda kuzungumza cha kwanza, unajua Yanga ukiwachezesha uwanja tofauti na uwanja wa kokoto kokoto au uwanja misili ya mashamba ya miwa au misili ya banda la nguruwe au banda la mbuzi, banda la ng'ombe. Gamondi hata hawezi kufanya chochote. Hawezi kuongea chochote kwamba kachezeni mpira wachezaji. Timu ina Pacome, ina Aziz Ki. Yaani unaona kama mechi tunacheza Kirumba Taifa. Uwanja wa nyumbani ule kama kwetu kama kwao, uwanja wa Chamazi ule. Yanga ifungwe miaka 60. Miaka 60 Yanga ifungwe.
Unataka kusema ya kwamba leo Yanga kakutana kwenye uwanja mzuri au?
Hujaona boli linavyotembea kwenye ule uwanja ule.
Si juzi tu kocha alikuwa analalamika viwanja na wasiwasi navyo.
Alikuwa anazungumzia, amelalamikia kwenye uwanja gani? Si uwanja wa Mpunga huko Mbalali. Sasa uwanja wa Mpunga na mpira wapi na wapi?
Watakwambia wataka kusema ile pichi ya Mbalali na ile pichi ya Kirumba ya Mbalali hamna kitu.
Kirumba uwanja wa historia mpaka pila mimi tunacheza nao sisi pale. Uwanja lile pale yani. Kwa uwanja kwa sio kwa uwanja ule kwa sio hauna quality. Kwa hiyo usingeona Yanga ikienda kucheza pale na timu kama Pyramids. Kwa uwanja umeona boli linatembea, unapigwa pasi za kwenda, pasi milioni, watu wanatia chuma za video. Chuma zile zinapatikana Real Madrid, anafunga mtu kama Jude Bellingham, watu wanafunga kama kina Kevin De Bruyne mkamba wa Pacome. Hatari tupo mwanangu. Kwa hiyo Yanga utana viwanja kama vile, sisi tutapiga goli 3 plus. Nilikuwa kuambiaga yani. Yanga akilosi mechi sawa, lakini akishinda Yanga ni 3 plus kuendelea. Leo kwenye chupo chupo ndio kupumzisha mabusta tu, tunamtafuta Singida huyo mechi ijayo hapo baada ya international break, lakini dozi itaendelea ile ile yani. Hatutaki lawama sisi.
Kwa wananchi mko mna wasiwasi sana.
Wasiwasi mwananchi gani kwa na wasiwasi? Yanga kafungwa goli 2-1 na nani? Goli 2-1 na Ihefu wewe, walimampunga wa Mbalali hao. Hakuna shabiki anayejua boli asiyejua boli. Shabiki maandazi, shabiki mla miogo. Aliolalamikia kuhusu Yanga kufanya rotation, kuhusu Yanga sijui nini na nini, watu wamepoa, wamepanda zao mwewe, wameenda zao wapi? Mwanza CCM Kirumba boli imepigwa. Hatulalamiki sababu tunajua sisi football na tunajua nini maana ya mpira. Watu wamekula chuma tumepoa zetu. Ila subiri majirani hapo wafungwe mechi yoyote. Kocha wao si mtamu, utaona yajayo.
Robertinho
Mtamu anaongoza ligi kwa masaa, watu washakaa juu pale. Azam Sports na Azam Sports kashika nafasi za watu vile vile. Nakuja ado ado.
wanakwambia mwaka huu hawafungwi hawashuki. Ndio wameshapanda kileleni.
Ningependa niwakumbushe kidogo Simba Sports hawa. Hawashuke shaka kileleni. Wametoka kwa muda sasa hivi, lakini watarudi maybe labda kama kesho wakishinda mchezo wao dhidi ya Singida Big Star. Mtu na mtue na mpira ni historia na historia zinaishi kiujumla katika maisha na duniani kwa kijumla. Unaona wale mashujaa wamerudi katika ligi ile. Sio hapo mule. Sawa wafungwe. Aya, subiria yajayo. Atakula tena chuma zile zilizokula pale kwa Mkapa.
Nani huyo?
Huyo ulomtaja, kwani umemtaja nani hapa ambaye afungwe na nani sasa?
Atatoboa nani na Mashujaa? Simba ifungwe na Mashujaa.
Kwenda kwa mara ya kwanza.
Simba hii.
Kwenda kwa mara ya kwanza. Wewe unacheza kamari kwanza? Unacheza kamari?
Simba ya Robertinho.
Una beti?
Unawakosea heshima Simba.
Una beti? Una beti?
Mimi hapana.
Nianze hata nini kidogo advance 50,000 hapa tuwekeane.
Hapana. Hapana.
Simba kwa mashujaa hatoki.
Mwananchi unaonyesha mashabiki wa Yanga mambo sio mabaya.
Asante mimi na GSM sasa mashabiki tulikuwa tusio na mtonyo kama hii. Ki 50,000 changu cha vocha tu hichi. Nataka nikiweke kwako wewe hapa afu uone anayokuja huko.
Bwana, umeshinda lakini mtani wako ana mchezo mmoja mkononi ambapo kesho akishinda anakaa juu yako. Simba gari limewaka, hawajapoteza mchezo wote.
Yeah.
Azam gari limewaka, anaongoza ligi alama zake 13. Ligi ya msimu huu Dede, ukiangalia unaionaje?
Ligi kiuhalisia, ligi ya Bongo mpaka tunaona takwimu zinatolewa huko, ligi namba 5 Afrika kwa ubora. Umeona watu wanakuwa wanajaji kwamba eti kwa ubora upi ligi ya Bongo inakuwa ubora. Si ubora wa kiwanja. Watu wanajua wanaangalia uwanja na mazingira ya timu ambazo ni Simba na Yanga na kadhalika ambazo zinafanya vizuri kimataifa ndio zinaleta ule ubora wa ligi yetu, umeona. Kwa hiyo ligi bado ni bora na bado ligi yenye ushindani. Ndio maana unaona hata utofauti wa pointi sio nyingi, hamna pointi kijiji, yani kama mtu anaongoza ligi labda kwa pointi 7, pointi 8, huko ni pointi 3 ambao ukidrop mechi tu wewe unajua umeshatolewa huko kwenye kinani, kwenye kilele huko cha kuongoza ligi. Kwa hiyo bato ni kubwa sana msimu huu. Kwa hiyo mwenye jitihada, mwenye squad kubwa, umeona mwalimu jinsi ya kuchanga karata zake, hususan kutumia wachezaji katika mechi aina gani na mechi aina gani. Bingwa zakawa yote tu. Ligi iko free tu kwa timu zote tatu. Timu zote tatu ambao Simba Sports, Young Africa na wadogo zetu wa Chamazi. Japo kwa nao wanakuwa na ingia toka ingia toka nyingi sana, ni nguvu ya soda na kawaida. Yaani misili ya soda inayoitwa Pepsi. Puff, gesi kibao, afu inapoa ndo wale pale. Kwa mwisho wa siku tutabishana nao tu sisi. Yeah.
Mchezo wa kwanza leo, mchezo kipindi cha kwanza dhidi ya Geita, kipindi ambacho Yanga alikuwa hawakupata bao, Gamondi alikuwa anaonekana kukasirishwa sana. Gamondi inaelezwa hasira, Gamondi ana paniki. Wapo watu wanakuambia hivyo. Gamondi vipi ukimwangalia na hicho kinachoelezwa kupaniki?
Kwanza Gamondi kupaniki kwake anapaniki na vitu vidogo sana. Unajua ni mwalimu mkubwa unajua. Ana wachezaji wakubwa unajua. Akiona mambo yanaenda sio sahihi kwake, anakuwa enjoy mwenyewe na afurahi kile kinachoendelea. Gamondi sio alikuwa na panic labda ukosekanaji wa goli la Young Africa la mapema kwa kipindi cha kwanza, sababu tulikuwa tumehamisha timu, yani wao ndo wamekuwa kama vile mikontainer, alafu sisi ndo madereva wa kuendesha mifuko bandarini kule, kama unavyosikiaga, tunataka tuzamishe zile container ili tuweze kuziweka sehemu sahihi ambapo tuwafunge goli. Gamondi tukio ambalo mojawapo lilimkasirisha upande wa ball boys, mpira unacheleweshwa kuletwa uwanjani timu inapocheza na Yanga. Tumeona ni mechi ya pili. Tuliona mechi na Mbalali huko iliyopita, mechi ya Mbalali huko na EF. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinamkasirisha nani mwalimu, ambao havina mantiki yoyote katika ligi yetu, ambao naweza kusema kwa upande fulani uongozi wa mpira Tanzania hususan TFF walifanyia kazi dogo upande wa ball boys, upande wa madaktari. Tuliona kule mbali daktari anaingia slow, yani kama vile anaenda, yani kama vile anaenda sijui kwa mkewe sijui wapi.
Sasa wameshinda?
Umeona? Kwa mwisho wa siku kupanic, kushinda sasa poteza muda ndani ya uwanja, usipoteze muda daktari.
Si wameshinda timu yao? Kwani umesahau wale watoto wa timu ya taifa wale?
Wewe unajua kamati ya sasa, subiri sasa nisikilize sasa nini?
Wale wa timu ya taifa, unataka kusema wale wa timu ya taifa vipi wale? Wale wa timu ya taifa.
Uzalendo. Uzalendo.
Sasa na wale si wazalendo na timu yao AF.
Yaani babu wewe sasa uzalendo kwa Yefu.
Sasa wewe
Yefu atafika wapi? Wewe Yefu unaweza atafika wapi?
timu yao ya kwao anagombania ligi na yeye, anashindania ligi.
Yefu atafika wapi? Atafika wapi? Leo paka leo kwa alikuwa anaongozwa na KMC sijui imeshaje huko. Ukijua kama anacheza kukamia tu ukitokea tu ndo bahati basi basi. Umeona? Kwa hiyo kocha anaamikia kwamba ni matukio madogo madogo ya timu. Na hichi ninachokuambia kinukuu na ukiweka katika kumbukumbu zako, tutakuja kutafutana, tutakuja kuelezana. Kamati ya masaa 72 utaona kama iwahukumu wale madaktari na mengineo kibao. Japo kwa nasi Yanga tuna makosa yetu, hususani pale mashabiki walija na hasira wakarusha chupa, wakarusha mawe. Kwa hiyo ndio hivyo ni kiufupi yani. Yeah, kwa hiyo kocha anapanikishwa na vitu vidogo vidogo vya nje ya uwanja, sio timu yake. Ya timu yake anaamini babu, ana Aziz Ki, ana Max Nzengeli mpia, Max Mbappe wa Kongo, ana Pacome Zouzoua, fullback la mpira, fullback wa mwendo.
Kwenda kimataifa.
Kwa sababu ya yao yao.
Kimataifa Yanga.
Na nilikuwa nakutaka huko.
Kwa pagumu.
Hata pagumu. Yapo makundi haya. Tafuta redio ya Tanzania, tafuta redio ya Misri, tafuta redio ya Algeria, na maisha redio ni FM radio. Tafuta redio ya Kongo, tafuta redio sijui ya paka hata huko Ufaransa yani. Discussion ilipo katika kundi D la CAF Champions League. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kundi lile lina bingwa wa Ghana kama sijakosea, nikimaanisha Medeama. Lina bingwa wa Algeria Belouizdad, lina bingwa wa Misri Egypt hiyo Al Ahly, lina bingwa mwenyewe hapo, bingwa wa kihistoria timu la wananchi Dada Deki.
Bingwa wa Tanzania.
Bingwa wa Tanzania watapigia tika, washamjua. Kwa hiyo unakuta ni mambo yapo kwa mengi kwa sababu kundi la kibingwa lile mzee babu. Yaani kundi lile hakuna mtu atakatasha kulizungumzia kundi lile hata siku moja, yani kundi la kibingwa, kundi la wanaume, na kundi lile nakwambia tena ni kundi la mabingwa, na ndio timu linalotoa mwana finali, na ndio kundi linalotoa bingwa wa CAF Champions League 23 24. Yeah.
Bwana, shukrani.
Nami pia shukrani kwa nani?
Mtani wako vipi lakini? Mtani wako?
Mtani wangu Simba Sports Club. Oh, Simba Sports Club tulianza ngao ya jamii ilikuwa Tanga kule. Tulikuwa Tanga kule. Alicheza nao wale. Alicheza mechi hizi. No goli. Alicheza na Young Africa, alicheza na Singida Big Star. Walimalizeti. Kuna kiungo mmoja kesho nataka kumshuhudie pale anaitwa Morris Chuku. Alafu kuna mwanetu sana Dickson Ambundo. Alafu kuna Pengo mwenyewe.
Tawi lenu wanakuambia.
Alafu kuna Pengo kwa golini.
Ile tawi lenu lile.
Nani?
Watu wanasema hivyo.
Tawi, Yanga ana tawi. Umeona kama leo hapa chupu chupu kwanza tuambia Geita mbovu yani. Kesho mtani ajitahidi lakini akisubazuba walimalizia alipata sare pale. Kwa shindo yake mara nyingi pale ni sare uwanja wa Liti.
Shukrani.
Tuko pamoja.